And now we have proved that the days of God are not numbered, not counted, as the days of a man are counted. Siku za Mungu hazihesabiwi kama za binadamu, kwa sababu siku za binadamu zinahesabiwa kwa kutumia jua ama mbalamwezi. Ndio, lakini tunaona hapa katika aya ya 5 ya kwamba Mungu akaita nuru mchana na akaita usiku, akaita giza usiku. Alafu pakawa jioni, kisha asubuhi ikawa siku moja. Siku ya Mungu ilianza, siku ya kwanza kwa Mungu ili hapo. Yaani wakati ambapo hekima na upumbavu vimechukua muda yao, yaani siku za upumbavu na siku za hekima ndio inahesabu, ndio hapo ndio siku za Mungu katika ulimwengu wa kiroho inahesabiwa. Leo vile vile tuko katika aya ya 6 na Biblia inasema, and God said, let there be a firmament in the midst of the waters, and let it separate the waters from the waters. Biblia inasema ilipo katika aya ya 4 inasema wakati Mungu alisha gawanya sasa nuru na giza na akaipatia jina, kaita moja nuru ambayo ni mchana day, na giza akaipatia jina yake usiku. Sasa siku ya kwanza ikapatikana pale. Sasa baada ya hapo akasema, na sasa ndio ujue kwamba haiongelei kuhusu mchana ya dunia, kwa sababu hapo dunia bado ni maji tupu. Yaani maji imeshikana kutoka kwa anga mpaka duniani, hakuna space. So hapo ndio Mungu akakuja katika aya ya 6 akasema, na pakuwe na nafasi, yani pakuwe na firmament katikati, yani itenganishe maji za juu na maji za chini. Sasa pakawa na space where the life imewekwa, yaani nyumba ya maisha, hiyo kitu ambayo wanaitanga oxygen ikatengenezwa. Kumbuka kwamba Mungu haishi kwa kutumia oxygen. Number one. Number two, mwanadamu spirit form yake, the spirit form of a man does not depend on oxygen. What depends on the oxygen is the flesh that we are using to walk in, the nostrils of a man. And the Bible says, who is man in whose nostrils is breath, is oxygen. So there is that part of a man that does not depend on the oxygen. So the firmament is a space that that oxygen was gathered. So there is a place that if you pass through, if you go beyond this firmament, there is no oxygen. This body cannot be able to live out of the firmament, cannot be able to survive out of the firmament. So the firmament, in simple terms, it is the house that houses the oxygen, the space that gives the flesh life, that makes this body to breathe, the firmament. And God separated the waters. And God separated the waters with using that firmament, that space. So there is water down, there is water up. This is the water that the Spirit of God was moving, was moved upon it, the face of the waters. Sasa ndio hii maji imegawanywa. Now the Spirit of God ndiye amegawanya, ndio ameigawanya hizo maji. Maji zingine zikawa juu na maji zingine zikawa chini. At the same time, the Spirit of God akawa bado katika maji hizo, akawa katika maji ambayo iko juu na akawa kwenye maji ambayo iko chini. Ndio maana naambia watu maji ina siri nyingi sana. Man was made out of 80% of water. A human being unapomwona akitembea hapo, 80% yake ni maji. Ametengenezwa kwa kutumia maji. So maji ina siri nyingi sana kwa mwanadamu, lakini huwezi jua siri hizi mpaka uingie katika aya za Biblia, uisomee maji aya za Biblia ambazo zimeteremshwa kwetu kupitia nabii, manabii. Utafute habari za maji, uinenee maji, uizungumzie maji kwa kutumia aya za Biblia, na utaona muujiza ya maji. Kuna miujiza mingi maji inaweza kukufanyia kwa maisha. Kuna miujiza mingi ambayo nyota inaweza kukufanyia kwa maisha. Kuna miujiza mingi iko kwenye miti. Kuna miujiza mingi iko kwenye jua. Kuna miujiza mingi iko kwa mbalamwezi. Mingi tu, mingi sana. Lakini unahitajika upate elimu. Ndio naona naambia watu sana, pendeni elimu. Hakuna kitu kingine Mungu alipea mwanadamu, binadamu, ila elimu. Mwanadamu ni sharti atafute elimu. Hiyo tu, atafute elimu, afanye bidii yote, atafute elimu. Hiyo ndiyo Mungu amemwekea mwanadamu. Tumefika katika aya ya 6. Unaona vile inavyosema, pakatengenezwa sasa mahali ambapo anasema, if one wants to know the secrets of man, let them study the water. Water lives and it also speaks. Remember that God does not breathe oxygen. Neither the spirit of man lives by oxygen. Only the flesh that uses oxygen. God made oxygen out of water because man is 80% water. So what is the inner man made of? He or she is made of the spirit that was moving upon the waters. So man is a mixture of the spirit of God and water. So maji imebeba siri nyingi yetu sisi wanadamu, kwa sababu sisi tumetengenezwa kutoka katika maji. Asilimia yetu sisi wanadamu 80 inatokana kwa maji. Alafu spirit yetu haitumii oxygen inatoka kwa maji kwa sababu imetokana na spirit from God. Endelea kunifuata, tuendelee kufundishana zaidi. Acha Mungu akubariki, akupe siku njema.